Jina, jina.
Mada yenye ni mada. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Nitaanza kwenu Mombasa, tabia mnafanya Mombasa.
Waambie hawa Mombasa hao.
Watu wa Mombasa, hii tabia mmekuja nayo hapa, wanaume kwa wanaume, na wewe uko katikati yetu hapa,
Hawa Mombasa hao.
Wewe utapigwa hapo nyuma yako hapa.
tunakataa.
Songa nyuma wewe.
Kuna kitu inafanyika Mombasa, na hawa ni moja ya wale vijana wako Mombasa.
Wanakulana.
Sasa hii Mombasa watu wanakulana wanaume kwa wanaume kwa beach.
Wanapiga mtu buti.
Na bado tuna mix na hawa vijana, unaona wanakuja hapa Jacaranda. Hiyo tabia kama hiyo chafu mjaribu kuja nayo hii Nairobi. Tunataka kuombea gavana wa Mombasa ambaye ni gavana yenu. Sisi wote ni Wakenya. Wakati Mungu aliumba watu, aliumba Adam na Hawa. Na hii sasa Hawa alale na Hawa, Adam alale na Adam. Iwezani hii Kenya, US. Watu wa Mombasa waende US, nyinyi. Trump amekubali hizo vitu. Sisi tunazua hii Kenya, wakati umekuja hii Kenya, imeandikwa kwa Biblia. Tumeumbwa ili tuzae watu wengine. Na wakati tabia kama hizi zinafanyika, kwani tuko Kenya gani? Na wale viongozi na wanachangia kitu kama hii zaidi. Jue mwenyewe age wako mwenye anafaa kuoa ndiye Atwoli ameoa. Mwenye anafaa kuoa former governor wa Kakamega anaitwa nani?
Faraja.
Oparanya ameoa.
Anao mjukuu wake.
Viongozi ndio wanatanganya mademu, viongozi. Viongozi hawaoni matako. Badala wao maejimesi wao. Ona gavana wa Nairobi Sakaja mwingine anajiita kijana wa Dimples, haoni msichana.
Eh hawa.
Makanjo wa Nairobi wote 80% mademu. Sakaja na kuonja unaandikwa kazi.
Eh hawa.
Why? Na sisi vijana tunateseka hii Nairobi. Wewe unapeleka application yako unaambiwa uache hapo reception. Msichana anaambiwa ingia ndani ongea na mdosi. Kwani hii Nairobi tumekuja kufanya nini kama si kutafuta kazi? Sisi wote wanaume tunataka kazi. Either wewe ni msichana, either wewe ni nani, kenye tumeleta hapa ni Nairobi kufanya nini? Kufanya kazi. Na kama sisi hatuwezi paka haki yetu hii Nairobi, basi Ruto wasifukuze basi wanaume warudi nyumbani. Ndio wanawake wapewe kazi Nairobi. Kama ni hivyo juu na hii Nairobi wenye wako wengi ni Waluhya na Wajaluo, wapelekwe nyumbani. Sisi 80% ya watu wetu hatuna kazi. Kazi ikipatikana maybe ni ya mjengo. Mjengo pia ukiingia na idea haoni Otieno, kurudi kesho.
Eh hawa.
Sisi tuliumbwa kuteseka. Niliona leo kenye mmefanya Gachagua. Security ya rais anaambia Gachagua hautatembea kwa hii red carpet.
Eh hawa.
Rudi nyuma. Ama utoe kiatu utembee kwa red carpet ukienda pale. Former deputy Gachagua, Rigathi Muigai, Rigathi si Gachagua.
Maji.
Riggy G. Former president deputy anaambiwa kaa nyuma. Nyuma. Gachagua mwenyewe. Gachagua pia anakaa kama analia. Kwani lazima Gachagua ungeenda hapo? Ukishakaa unaangalia chini sasa unalia.
Eh hawa. Aliposiwa.
Sasa hii Kenya inamaanisha kitu yenye imefanyia mtu leo inaweza kuumiza kesho. Gachagua nilisikia akiwa deputy alikuwa namba slap tu ma MP. MP Gachagua alikuwa anapiga ma MP kofi.
Eh hawa.
Sasa hii yeye ndio hiyo kofi inamrudia. Tunaambia Kindiki za hiyo, Kindiki za hiyo anasema tu, wacha tukae hapo nyuma. Kindiki anafurahia sana. Yaani Kindiki hajaamini kama yeye ni deputy amewekwa mbele. Anauliza nini security? Ako hapo bado. Wacha tukae hapo. So nini ambao Gachagua anafinyiliwa hii Kenya? Sisi tunaona tafadhali hata kama mshamtoa kwa deputy msimfanyie mabaya. Kenya ni yetu yote. Kenya ni ya kila mtu. Tuko na freedom. Hata kama kijana yetu alifanya makosa, lakini msimfinye. Gachagua sasa ana tense, amesikia nani ndiye ataweka wa interior. Huyu Maina Njenga.
Maina Njenga.
Hiyo kitu sasa Gachagua ana sweat. Maina Njenga interior. Yaani Gachagua anaona tu sasa hana hopes hii Kenya, hana hopes. Maina Njenga akiwekwa.
Haki ya Mungu.
Gachagua wewe, tafuta passport kama huna sasa hivi. Maybe ulinyang'anywa passport juu ya hii case. Tafadhali mrudishie Gachagua passport atoke Kenya.
Naenda pumzike.
Juu hata zile cases ambayo mlimwekea, cases za kondoo za Uhuru, Uhuru amesema ni sasa mea huyu kijana yetu.
Eh hawa.
So William Samoei Ruto, namalizia nikisema hivi, ulichaguliwa, wewe ni rais, muda sikushtue. Nimeona huko Kisumu ushaweka mochari kama 10, unafanya development. Development, development. Hiyo mochari ni development. Sasa hii kila county Ruto amesema mochari 10 10 10 10 mochari. Kila county. Central anaweka mochari 20 20 na huku Western. Sasa hii development unafanya. Wakati Wakikuyu walikuwa wanasema Erekena, Erekena. Leo wanasema nini? Ruto ni mbaya tena. Na ile Erekena ameenda wapi? Huyo ni kijana wenu, mzoee huyo Ruto hadi 5 years iishe. Sisi development ya Ruto tutavumilia. Wewe ambao unaona Ruto anakufanyia mabaya, hiyo ni wewe kiwewe. Wewe ndio ulimchagulia. Wache Ruto kae hapo. Jinsi ambavyo ametoa Gachagua, ndio yeye pia atatolewa wakati yake ikifika. Mwache Kindiki pia ajoenjoy hii deputy. Kuna vitu zingine zinafanyika Kenya, hata Kindiki mwenyewe anaona ni ndoto, deputy president. Deputy from nowhere. So mimi naona sisi wote ni Wakenya. Ruto mlimchagua, usipomchagua yeye ndo rais. Tumpe miaka yake 5 afanye kazi yake. Kama unataka kumtoa, we chukua kura yako. Ngoja 2027 enda pale useme Ruto aende nyumba na kura. Lakini mtu asikudanganye wewe ni Gen Z na 1000. Na ashaongeza mochari. Utajikuta huko mochari. Asante.